Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Alfatah TV Online, karibu sana mtazamaji, ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja ndani ya studio za Alfatah TV Online, na niko naye Sheikh Salum Saba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah bwana.
Alhamdulillah, mashallah. Naam, mtazamaji, hiki ni kipindi cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho kwa kweli huwa tunamurika maswali ambayo yanaumisha vichwa na tunastafidi na kuweza kupata ufafanuzi kutoka kwa Sheikh Salum Saba. Nikualike tena kwa mara nyingine na siku nyingine kwa moyo mkunjufu mtazamaji. Na leo tutakuwa tunazungumzia miongoni mwa mambo ya kawaida ambayo huwa yanajitokeza katika ibada zetu, ni maamuma kukosa kumsikia khatibu katika sala au katika khutba ya Ijumaa. Na hii kama nilivyosema ni mambo ambayo hutokezea wakati mwingine misikiti yetu inajaa, tukiwa katika msikiti umeme unakatika, hatumsikii. Je, nini Uislamu unazungumziaje? Mtazamo wa Uislamu ukoje juu ya hili pale ambapo tutakuwa tumsikii yule ambaye anatuongoza katika ibada? Naam Sheikh, tupo katika Uislamu kwa Hoja.
Ndio bwana.
Fursa ni yako sasa, utupe mtazamo wa Uislamu tutapokuwa tumekosa kumsikia khatib.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Suala la khutba ya Ijumaa na hata ya Idi lina pande mbili.
Naam. Naam.
Lina upande wa mtoa hutuba na taratibu zake, na lina upande wa wasikilizaji, na wasikilizaji nao wana taratibu zao.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kwa bahati mbaya sana, wakati yanafundishwa mambo haya, mara nyingi watu huelemea kwenye zile sharti na taratibu zinazomhusu mtoa hutuba, lakini hawa wasikilizaji nao wana masharti gani?
Naam.
Si sana kuzungumzwa haya, lakini nalo ni eneo ambalo vitabu vikubwa na vingine hata vidogo vya fiqh ya Kiislamu vimelizungumza.
Naam.
Kwa mfano katika dhehebu la Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, ni lazima wasikiliza hutuba wasipungue 40 na wawe watu waliokuwa wameshafikia umri wa utu uzima, na wawe wanaume wote 40.
Naam. Naam. Naam.
Wakiongezeka zaidi ya hapo wanawake si tatizo, lakini orodha kubwa ya watu 40 iwe ni ya wanaume, watu wazima, Waislamu wenye akili timamu, waliobaleghe,
Naam. Naam. Hakuna sharti la wao wakazi wa mjini.
wawe wakazi pia. Nalo hilo umenikumbusha, wawe wakazi wa eneo linalohusika, si wasafiri.
Naam. Naam. Naam.
Nalo ni sharti katika dhehebu la Imam Shafi.
Naam.
Katika madhehebu mengine wamesema si lazima 40. Kwa mfano katika dhehebu la Imam Malik watu 12, katika dhehebu la Imam Abu Hanifa hata watu watatu. Kwa hivyo kuna namna mbalimbali, lakini tunachosema na wasikilizaji nao wawe na masharti, na pia wamesema waisikie ile hutuba hao watu 40.
Naam.
Kama hawaisikii hutuba hao watu 40 kwa dhehebu la Shafi, Ijumaa hiyo ina tatizo. Kama wako watu 200 wakasikia 40, basi hata wale tena 160 waliokuwa hawajasikia sala yao imesihi, kwa sababu hawa 40 washatosheleza.
Sharti.
Lakini kama hawajafikia wanaosikia kile kiwango, basi ilishakuwa tatizo.
Naam.
Kwa hivyo, kwa kujibu swali lako hilo uliloliweka hapo kwa niaba ya wasikilizaji na watazamaji wetu, kwamba ikiwa hutuba haisikiki vizuri kwa wengine, tutatizama wale wanaoweza kusikia ni watu ambao wanatosha kukamilisha ile sharti ya sala ya Ijumaa.
Naam. Naam.
Ikishakuwa wale wanaosikia wanatosha, kwa mfano kwa mtazamo wa Shafi ni 40, wakapatikana 40 waliosikia, basi wengine hata kama hawakusikia sala imesihi na hutuba imesihi. Na ikiwa kwa dhehebu la Imam Malik ni watu 12, basi wamesikia watu 12, basi wengine wakawa hawajasikia, si tatizo. Kwa mfano wakati hutuba inaendelea huko limepita bulldozer, sagamawe, au mtu kawasha generator huko kwa matatizo yake, zogo mtindo mmoja, hao wengine wote hawasikii, lakini pale pana watu 40 wanasikia anachosema khatibu, basi hilo litakuwa limesihi. Lakini ikiwa idadi inayotakiwa kukamilisha sala ya Ijumaa haijaweza kuisikia hutuba, hapo kuna tatizo na hutuba hiyo itakuwa na mashaka. Na nafikiri kwenye sala ya Idi sheria zake zinakwenda hivi hivi katika hutuba.
Naam.
Kwa hivyo nako vile vile kwa wale waliochukua 40, basi ni lazima watu 40 katika hutuba Idi angalau waisikie. Na kwenye sala Idi ndio kuna changamoto kubwa zaidi. Niulize ipi?
Inaweza ikatokezea. Unajua, ukipeleleza misikiti mingi, hatukatai wazee kuongoza misikiti, lakini wazee wenyewe nasema hawajiwezi tena. Sheikh, Washakuwa wazee, hata wakiongea sauti haimtoki mzee, mtu mzima, ile spika pale ndio inamsaidia. Lakini hata akitoa Sheikh Salum, mimi naye tunamsikiza, amesema vipi? Amesema vipi? Innal hamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu.
Mengine anayatafuna.
Kama huyo umeme umekatika, tumshushe pale tumweke mwingine.
Hii nayo ndio, nayo ni changamoto nyingine kubwa sana ya kwamba mtoa hutuba awe ana sauti inayoweza kusikika.
Naamini hata 30 tutamsikia.
Nakumbuka kuwa fatwa karibu zote za hutuba za Ijumaa na hutuba za Idi zilitolewa wakati mikrofoni bado haijatengenezwa.
Aiwa.
Kwa hivyo waliposema waweze kumsikia wale watu 40 au watu wanaotimiza ile Ijumaa waweze kumsikia, mimi na hakika walikuwa wanakusudia kuwa mtu ambaye sauti yake haiwezi kusikika mbali hafai. Hawa wengine wanang'ang'ania, na kwa kweli bora tuwaambie wawapishe watu wenye kuweza, ingawa inawakera kidogo baadhi yao, ukiwaambia hivyo watakasirika, lakini huo ndio ukweli kwamba imeshafika mahala.
Naam.
Kwani wewe ikiwa baba yako ni dereva anaendesha gari, lakini macho yashaanza kumtupa, si unaanza kumwambia baba, ilikizama jua usiendeshe gari?
Ni kweli.
Halafu baadaye unamwambia baba, unajua sasa hivi hata kama jua lipo lakini macho yako hayana nguvu, hebu tupishe, tutakuendesha sisi. Mnaanza, inamkera kidogo kwa sababu gari ni yake, kanunua yeye, mmezaliwa mmemkuta nayo na ameanza kuendesha kabla hamjazaliwa, ndio, lakini amefika mahala uwezo wa kuendesha gari unaondoka kutokana na kupotea nguvu ya macho na huyu nguvu ya sauti na vitu vingine.
Naam.
Lakini wakati mwingine hata uelezeaji wa hoja katika jamii ya sasa pia kwao unakuwa mdogo.
Naam.
Kwa vyovyote vile, na hili nalo lizungumzwe na waelezwe vizuri wale ambao washaonekana kuwa sasa wanapoteza uwezo wa kutoa hutuba, ili wape nafasi watu wengine wenye kuweza kutoa hutuba. Lakini tunarudi pale pale, ikiwa hutuba itasikika na kiwango kinachotosha kutimiza ile Ijumaa, basi hao wengine hata kama hawakusikia itakuwa sala imesihi. Lakini ikiwa hata wale waliokuwa wanatimiza kiwango cha kutosha Ijumaa hawasikii, hilo ni tatizo na sala ya Ijumaa itakuwa na mushkili.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji, ili upate mengi haya na mengineyo, usiache kusubscribe channel yetu pamoja na kulike page yetu na kucomment. Mtazamaji, utajifunza mengi ya dini yako na mengi ya kijamii kupitia Al Fatah TV Online. Kipindi ilikuwa ni Uislamu kwa Hoja. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, mgeni wangu katika studio zetu namba 1 ni Sheikh Salum Saba. Tukushukuru sana kwa kutuchagua na endelea kututazama tafadhali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.